Kitabu cha Ufunuo sura ya 7 kinazungumza idadi ya watu 144,000. Hawa watakuwa ni watu wa Mungu watakaokutwa na Yesu wakiwa hai atakapokuja mara ya pili. Katika Ufunuo 7:1 inasema, baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli watu 144,000. Lakini vile vile katika kile kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kinazungumza idadi ya hawa watu ambao Ufunuo 14 inasema kwamba kisha nikaona natazama, huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Mafungu haya Ufunuo 7:1 mpaka 4 na Ufunuo 14 yanatuleta kwenye mada ambayo siku ya leo tutaizungumza. Kumekuwa na maswali mengi sana ya watu wakijiuliza kwamba je, hawa watu 144,000 ni namba kamili ya wale watakaookolewa Yesu atakaporudi mara ya pili? Vile vile tabia zao. Tuangalie kidogo. Kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu namba 144,000. Watu wakidadisi kuhusu ukamilifu wa namba hii. Je, namba hii ni kamili au ni namba wakilishi ya wale watakaokutwa wako hai Mwokozi atakaporejea mara ya pili? Hebu tuangalie namba hii. Wakati wa historia ya wana wa Israeli, kabila zilizowakilishwa na wanaume. Hata katika kuhesabu hesabu hiyo, wanaume ndio waliohesabiwa, ukitoa wanawake na watoto. Na hili limezungumzwa katika kitabu cha Hesabu 1:2, Musa alipoambiwa wahesabu wana wa Israeli, na Hesabu 1:2 nasema kwamba fanyeni hesabu ya mkutano wote wa wana wa Israeli kwa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao, kama hesabu ya majina ilivyo, kila mtu mume kichwa kwa kichwa. Lakini pia kuna ushahidi mwingine katika Ufunuo 21:12 na 14 ya kwamba watu watakaoingia mbinguni watakuwa ni wanawakilishwa na kabila 12 za Israeli, vile vile watakuwa wanawakilishwa na majina 12 ya mwana wa Adamu. Ufunuo 21:12 na 14, maandiko yanasema kwamba ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina ya maandiko ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. 14 nasema, na ukuta wa mji ulikuwa na msingi na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana-kondoo. Kwa hiyo kabila 12 za wana wa Israeli na majina 12 ya mitume wa Mungu wa mitume wa mwana kondoo ni wawakilishi wa watu wa Mungu katika zama zote ambao watalisi mji mtakatifu. Lakini kuna siri pia katika idadi hiyo ya watu 144,000, iko siri kubwa. Ukichukua kabila 12 za wana wa Israeli ukazidisha na majina 12 ya mitume wa mwana kondoo unapata 144. Kumbe namba 144,000 sio namba kamili, ni namba itakayowakilisha watu wa Mungu watakaokutwa wako hai pande nne za ulimwengu. Kwa maana hiyo sasa, hawa ni wawakilishi wa watu wa Mungu watakaokuwepo pande nne za dunia Kristo atakaporudi, na haimaanishi kuwa itakuwa ni namba kamili au fixed number ya watu watakaokuwa wako hai wakati wa marejeo ya Yesu Kristo. Haupaswi kuogopa idadi hii. Yesu Kristo alikufa na ataokoa vile vile watu wengi sana. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi ni kuelewa kwamba idadi hii ni watu wa Mungu watakaokutwa wako hai Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili. Lakini tunahitaji kuangalia tabia nne za hawa watu wa Mungu watakaokutwa wako hai Yesu Kristo atakapokuja, yani tabia nne za watu wale 144,000. Tabia ya kwanza ya hawa watu, wameshinda dhambi. Watu wa Mungu watakaokutwa wako hai na Kristo atakaporejea, lazima wawe wameshinda dhambi zote. Na hili limezungumzwa katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 5, nayo inasema, na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Pia Yesu Kristo mwenyewe katika kitabu cha Ufunuo 21:7 anakiri ya kwamba yeye ashindaye atalisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Kumbe moja ya tabia za hawa watu wa Mungu, lazima wawe ni wale walioshinda kila dhambi walipokuwepo hapa ulimwenguni. Lakini tabia ya pili ya hawa watu 144,000 ni wameaksi tabia ya Yesu Kristo. Sababu Yesu ni mtakatifu, hata watu wale 144,000 lazima wawe watakatifu kama yeye alivyo. Na hili limezungumzwa katika Petro wa kwanza 1:15 mpaka 16 inayosema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na Mama White katika kitabu chake cha A Writing ukurasa wa 71 ameandika maneno yafuatavyo: wale wanaopokea muhuri wa Mungu aliye hai na kulindwa katika wakati wa tabu, yawapasa kuaksi tabia ya Yesu kikamilifu. Lakini pia tabia ya tatu ya hawa watu wa Mungu ni wana muhuri wa Mungu aliye hai. Watu 144,000 lazima wawe wana muhuri wa Mungu ambao ni alama ya umiliki wa Mungu. Ezekieli 9:4 inasema kwamba Bwana akawaambia, pita kati ya mji, kati Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso za watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Lakini pia Mama White katika kitabu chake cha Review and Herald kilichoandikwa tarehe 28 mwezi wa 5 1889 kina maneno yafuatayo: katika kitambo kidogo kijacho, kila mmoja ambaye ni mtoto wa Mungu atakuwa ametiwa muhuri wake juu yake. Kila aliye mtoto wa Mungu wakati wa tabu atatiwa muhuri. Kwa hiyo hata hawa 144,000 ambao ni watoto wa Mungu watakao wako hai lazima wawe na muhuri wa Mungu aliye hai. Lakini tabia ya nne ya hawa watu wa Mungu, wamepitia wakati wa taabu. Kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza kina maneno yanayozungumza taabu ambayo mbele yetu ipo, taabu kubwa sana ambayo watu watakaotakiwa kupitia ni lazima wao wamejifunza kwa Yesu na kuelewa vizuri. Danieli 12 inasema kwamba wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwako na wakati wa taabu mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. 2. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele na wengine aibu na kudharauliwa. Vilevile Mama White katika kitabu chake cha Bible Commentary gombo la 7 kilichoandikwa ukurasa ule wa 968 kina maneno yafuatayo, yanasema kwamba kabla tu hatujaingia katika wakati wa taabu, sote tulipokea muhuri wa Mungu aliye hai. Ndipo nikaona wale malaika wanne wakiacha kuzishikilia zile pepo nne. Nikaona njaa, tauni na upanga. Taifa likainuka dhidi ya taifa jingine, na ulimwengu wote ulikuwa katika machafuko. Rafiki yangu, hizo ndizo tabia nne za watu wale 144,000 watakaokutwa na Kristo akiwa hai. Tabia hizo lazima tuzipate ili kusudi tufae kuwa watoto wa Mungu. Ninalo swali kwako mtu wa Mungu, rafiki yangu, itakusaidia nini hata kama utajua idadi ya wale watu 144,000 kama hautafaa kwa ajili ya ujio wa Yesu Kristo? Haitakusaidia kitu. Rafiki yangu, itakusaidia nini kama hautolisi uzima milele? Kitabu cha Ufunuo 22:12 kina maneno ya faraja. Kitabu cha Ufunuo 22:12 kinasema kwamba tazama, naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Rafiki yangu, nachokusihi ni kwamba Yesu anakuja haraka sana. Pia Anakuja kumlipa mtu kadri ya ujira wake. Rafiki, hata kama hautakuwa kati ya lile kundi la 144,000, katika asubuhi njema atakapokuja Yesu, tutatamani uwe katika kundi jingine ambalo ni watu watakaofufuliwa na Yesu atakapokuja mara ya pili. Muda wa maandalizi ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Yatoe maisha yote kwa Kristo, ndiyo salama yako. Mungu akubariki unapochagua kumtumikia. Asante sana.